Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ebana, wakati taarifa zikisema kuwa Dar es Salaam Young Africans na GSM wameingia mkataba mpya na GSM kumwaga kitita cha shilingi milioni 900 Jangwani baada ya mambo kuwa shwari na sawa sawia. Afisa mhamasishaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz amesema kwamba mdhamini na mfadhili wa klabu hiyo GSM wamepanga kufanya makubwa ndani ya klabu hiyo kupitia kampuni hiyo ya GSM, kwani ina uwezo wa kumsajili mchezaji mwenye thamani ya dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 231,350,000 za Kitanzania, au kumsajili mchezaji mwenye thamani ya dola 200,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 462,700,000 za Kitanzania na kumpa mshahara chini ya dola 20,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 40 za Kitanzania. Antonio Nugaz amesema hayo alipokuwa akihojiwa na Azam Sports kuhusu usajili wa klabu hiyo na kuhusu tetesi zinazovuma kwamba Yanga ipo mbioni kumsajili kiungo mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Clatous Chama, na alipoulizwa kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye ametumwa Zambia kumfuata Chama, Nugaz yeye alitoa kicheko tu na kusema kuwa mwaka huu tutaenda hadi Algeria, kwa maana kuwa wataenda hadi Algeria kwenda kusajili wachezaji kwa sababu wana jeuri ya pesa. Baada ya tetesi nyingi kupitia redio, TV na mitandao ya kijamii kuvuma sana kuhusiana na Chama, Simba wameibuka na kutoa neno zito kidogo kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wanaonekana kupania kuibomoa Simba wakidaiwa kuandaa bajeti ya shilingi bilioni 1.5. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Senzo Mazingisa amesema kuwa kwenye mpira lazima biashara ifanyike. Kama Yanga wanamtaka kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chama, wafuate taratibu za kuvunja mkataba wa miaka miwili uliobakia na Simba. Na kuvunja mkataba wa Chama si chini ya dola 350,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. Kwa maneno hayo ya afisa mtendaji wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa, ni wazi kuwa suala hilo ni gumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans, kwani bajeti ya Yanga inadaiwa kuwa ni bilioni 1.5 na sasa inadaiwa kuwa GSM imemwaga shilingi milioni 900. Kifupi tu ni kuwa haiwezekani bajeti nzima iende kwa mchezaji mmoja, na hiyo ni simple logic tu. Naye Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwatupia dongo wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, kisa ni kumkodolea macho Clatous Chama. Haji Manara anasema hakuna klabu yoyote ya Afrika Mashariki yenye uwezo wa kumsajili Clatous Chama zaidi ya Simba. Waacheni vikebu wapuyange na hadithi za kuku mjamzito. Yaani mchezaji mwenye akili anayejua maisha aache Simba kwenda kucheza utopolo? Labda Simba imuache huyo mchezaji. Chama bado ana mkataba na Simba na thamani yake sio kucheza timu isiyocheza Champions League ya Afrika. Yaani Triple C ende kwenye klabu hujui wachezaji watalipwa lini mshahara? Ndegeles. Wakati Manara akipiga madongo hayo, zimeibuka tetesi nyingine kuwa mabosi wa GSM wamemweka katika rada zao kiungo wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans ambaye baadaye alikipiga Mtibwa Sugar na sasa anang'aa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Hassan Dilunga almaarufu kama HD. Mabosi hao wa GSM waliorejea kwa kishindo kunako viunga vya Twiga na Jangwani, wao wanachotaka ni kusajili mchezaji kocha anayemhitaji. Wao kazi yao ni kufanyia kazi ripoti ya mwalimu Luc Eymael ambaye ni raia wa Ubelgiji. Je, Yanga wataweza kuwang'oa nyota hao Msimbazi chini ya vibosile GSM? Basi dondosha komenti yako hapo chini twende pamoja. Kupata habari za michezo na burudani, usisahau kusubscribe channel yetu na hakikisha unagusa kengele ili upate notification kila wakati tunapeka habari mpya uweze kuwa wa kwanza kuipata.